Chairman Turuke Mwampamba,
Mwampamba. Ndiyo.
dini yako?
Mimi dini yangu kanisa la Kristo.
Dini yako
Ndiyo, dini yangu ni kanisa la Kristo.
hilo dhehebu bwana, tunataka dini yako ipi?
Kanisa la Kristo.
Ndio dini yako hiyo?
Ndiyo.
Unayo haya?
Naam.
Unayo haya?
Ndiyo.
Nipe kwamba dini yako ni kanisa la Kristo. Sallallahu ala Muhammad,
Mwenzenu mimi dini ndio naisikia hapa Ruama.
sallallahu ala Muhammad. Huyo sosi katufuata gesta, nataka kuja kusilimu. Sasa ndio amekuja kweli kusilimu ama vipi? Naona kukaa kwenye kiti. Huo sio ni aibu, kama unataka kuja kusilimu njoo silimu tu hapa. Aha, endelea.
Asante. Ukitaka kuangalia katika Biblia kitabu cha Mathayo 16 mstari ule wa 18 nasoma: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ndio maana hiyo ndiyo kanisa la Kristo ambaye yeye mwenyewe Kristo alilijenga.
Ndio nini sasa? Kwa hiyo ndio dini yako hiyo.
Ndiyo
Haya, swali lako.
swali.
Hapa subiri kidogo bana, na
Maagano mawili, maana kuna agano la kale na agano jipya. Hivi kati ya hapa kuna maana gani hasa?
nitakuuliza wewe swali hilo.
Ndio katika haya mawili haya, agano la kale na agano jipya. Sasa ilikuweje wakati kuna agano la kale na agano jipya likaja? Kwa nini?
Haya, Mazinge.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwampamba
Ndio
Huyu naona ni ndugu yake na yule jamaa wa Big Brother ya mwisho Mwampamba.
ndio wana udugu naye aliyekuwa anakaa uchi huko South Africa.
Naona Big Brother.
Ndio huyo huyo jamaa yake huyo, lakini anakuja kuchukua dini. Hebu mpe maiki kidogo. Unaulizia agano jipya na agano la kale.
kuwa kwa nini wakati kuna agano la kale lipo alafu tena likaja la pili hili?
1:9 Mhubiri. Hebu sikiliza kwanza neno hilo
Mhubiri,
1:9.
yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Ndiyo. Ndiyo. Mpe. Biblia inasema kuna jambo jipya.
Jibu basi eh?
Biblia inasema kuna jambo jipya?
Hakuna jambo jipya.
Hakuna. Kwa hiyo wewe ukiwa na agano jipya, wewe na wenzio wote mnaenda motoni. Biblia imekataa.
Na wenzenu wamewekeni makusudi, wamewatega.
Na wenzenu wamekuwekea na jambo jipya ndio nakwambia, Yesu kafa msalabani, Yesu kabatizwa, ukiingia kanisani uimbe, uingie bila kutawaza, utumie karatasi ukienda chooni. Hayo ndio mambo ya agano jipya hayo.
Umesema kwamba wale wanaofuata agano jipya wamepotea.
Wamepotea.
Sawa sawa. Nataka nisome Waebrania 8:13. Kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kukuu, lakini kitu kianzacho kuwa kikukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka.
Sikiliza sasa, Yesu anajibu hiyo hiyo 5:17 Mathayo.
Msidhani ya kwamba nalikuja kuitangua Taurati wala manabii. La, sikuja kutangua Taurati mimi, bali kutimiliza.
Kwa sababu gani?
Kwa maana imeandikwa, hata mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja Taurati haitaondoka kamwe.
Haitafanyaje? Mpe huyo. Yesu kaja kuondoa ya zamani.
Jibu basi.
Yesu kaja kuondoa ya zamani.
Ngoja kwanza.
Haya, na ngoja kwanza na kusubiri.
Asemapo ni Waebrania 10 mstari wa 8.
Hebu wewe usisome tu, mbona unata rudia aya yangu ile. Wewe aya yako ishasoma tayari. Nini? Usisikitike hapo.
Sikiliza Yesu anavyosema.
Msikilize Yesu.
Msidhani ya kwamba mimi nalikuja kuitangua Taurati wala manabii.
Ndio.
La, sikuja kuitangua bali kutimiliza.
Sawa.
Kwa maana imeandikwa, hata mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja Taurati haitaondoka.
Maneno ya nani hayo?
Ni ya Yesu.
Anasema hakuja kuitangua nini?
Torati
Kwa hiyo amekuja kutimiza nini?
yaliyopungua na maana
Amekuja kutimiza nini?
ni 5 ile inatakiwa kitu msomaji.
Amekuja kutimiliza nini?
Torati
Taurati ni agano la kale, agano jipya.
ina maana alikuja kutimiza, ilikuwa pungufu.
Kumbe unajua sasa eh? Kumbe unajua eh?
Tuelewane wote kwa maana hiyo, sawa sawa,
Taurati, hebu subiri. Taurati haikuwa pungufu.
ila
Taurati ni sheria. Ukisikia Taurati maana yake ni sheria alizopewa Musa.
zinapatikana kwenye agano lipi hizo?
Agano la Kale.
Agano la Kale. Mimi nakwambia kwamba agano la kale limeondolewa.
Lete andiko.
Haya, mstari ule wa 8 hapo juu asemapo, dhabihu na matoleo na sadaka za kuteketezwa na hizo za dhambi hakuzitaka wala hakupendezwa nazo zitolewazo kama ilivyo amuru Torati. 9 Ndipo asema, tazama nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi asimamishe la pili.
Ndio nini sasa?
Agano hilo la kwanza linaondolewa.
Hivi wewe Yesu unamwamini?
Naam, sana.
Yesu alishawahi kusema uongo?
Hakusema uongo, haya ndio aliyoandika yeye.
Hapo asemi Yesu hapo, huyo ni Paulo.
Paulo
5:40 Yohana, 5:40 Yohana. Ngoja 5:40 Yohana, fungua.
Mwalimu, huyu Paulo 7:14 Rumi.
Naam. Wacha kwanza, weka pending hiyo. 5:40 Yohana.
5:40 hiyo.
5:40 Yohana.
Inasema wali. Wala hamtaki kuja kwangu.
Ndio.
Wala hamtaki kuja kwangu mpate kuwa na uzima. Mimi siupokee utukufu wa wanadamu, walakini nimewajua ninyi ya kuwa mna upendo wa Mungu ndani yenu. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu, wala ninyi hamnipokei. Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea huyo. Mwawezaje kuamini ninyi mnaopokeana utukufu ninyi kwa ninyi, na utukufu ule utokao kwa Mungu aliye wa pekee hamuutafuti?
Hamutafuti. Endelea.
Msidhani ya kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba.
Ndio.
Yuko anayewashitaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi.
Endelea.
Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi, kwa sababu yeye Musa aliandika habari zangu.
Mpe maiki. Mpe maiki huyo.
Lakini msipoamini maandiko yake Musa, mtaamini wapi maneno yangu?
Mpe maiki huyo. Andiko linasema, Yesu anasema kwanza wa kumwamini ni nani?
wa kumwamini, ukitaka kuingia kwa Baba lazima kwanza umwamini yeye, na yeye ndiye anayekupeleka mbinguni.
Hebu mpe maiki, rudia.
Huyo. Msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba. Yuko anayewashitaki ndiye Musa
Mpe maiki. Yesu anasema atawashtaki watu kwa Mungu nani?
Atakayewashitaki watu kwa Mungu ni Musa kwenye agano lile lile la kwanza.
Takbir. Haya, mpe huyo sasa. Endelea sasa.
mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi.
Mpe maiki. Kwanza anatakiwa aanze kuamini wa nani?
Sawa sawa, sikiliza
Jisubiri kwanza, mimi sijakuuliza. Kwanza anatakiwa aaminiwe nani?
sawa. Habari njema ilitakiwa ifikie Wayahudi.
Mpe huyo kwanza. Rudia andiko.
Huyu anajitia uchizi asiyokuwa nao.
Rudia tu ataelewa.
Msidhani kwamba mimi nitawashitaki kwa Baba.
Ndio.
Yuko anayewashitaki ndiye Musa mnayemtumaini ninyi. Kwa maana kama mngalimwamini Musa, Mngalimwamini Musa, mngeniamini na mimi Yesu,
Mpe. Yesu anasema watu wanatakiwa kwanza wamwamini nani?
Musa
Alafu wamwamini nani?
na Yesu
Kwa sababu Musa ndio atayewashtaki watu kwa nani?
kwa Baba.
Musa alipewa nini?
Nakubaliana sana kwa hilo.
Takbir.
Sasa sikiliza, sikiliza sasa.
Haya, mpe sasa, mpe huyo, mpe. Kama unakubaliana ndio hivyo. Kwa hiyo Taurati ndio mpe maiki. Taurati ndio itawashtaki watu kwa Baba
kwa sababu Taurati na amri, sheria na hukumu.
na hukumu. Injili haina sheria, Injili haina hukumu. Injili ni habari tu njema. Yesu anasema mimi nimekuja kuhubiri Injili. Mambo yote anayo Musa, na ndio maana anasema watu wote utashtakiwa kwa Musa, ndio atawashtaki. Musa alipewa sheria, usizini. Ukizini siku ya kiyama Musa anakushtaki wewe, bwana, mimi nilipewa sheria usizini, wewe mbona umezini? Ndio
Alafu Musa alisema tena, mtu akikutoa jicho nawe mtoe jicho. Lakini Yesu alisema mtu akikupiga shavu la kulia, akikunyang'anya kanzu,
mgeuzie na la kushoto. Anasema na bukta, akikuibia redio unampa na betri za ndani. Sasa hayo sio maneno ya Musa hayo.
akikuibia video na mpana teki.
Hayo sio maneno ya Musa ndugu yangu. Kwa hiyo Agano Jipya halipo, isipokuwa sasa wale wataalamu wa kutaka kuyakataa maneno ya Mungu ndio wakatengeneza Agano Jipya kwa ajili ya kuwadanganya Wakristo ili wapotee. Kwa hiyo Agano Jipya hakuna. Na ndiyo maana sisi tuko hapa tunasema hivi. Jana watu walinikoti pabaya. Nilisema Yesu, kitabu kinasema alibatizwa. Wakawa wanasema mitaani Mazinge kakubali Yesu kabatizwa. Narudia tena, akitoka hapo kidume akisema Yesu alibatizwa, atoke kidume, 500,000 iko hapa tena, anaitoa hapa, yuko hapa, kakaa hapa mkono wangu wa kushoto, 500,000. Akitokea kidume akisema Yesu alibatizwa, hayupo, hatokei, wala Mungu ana mpango wa kumleta.
Yaani kama wamekufa kumbe wapo.
Anani unaenda kusema Yesu alibatizwa?
Subutu.
Atoke wapi? Atoke wapi? Hapo mimi naona labda aje mwingine aulize tu, mimi nishajibu. Hatuwezi kurudia rudia maswali. Mwenyekiti, mimi nishajibu swali, kama kuna mtu mwingine aulize. Salamu alaykum.
Wa alaykum salam. Sallallahu ala Muhammad.